Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada NANDY pamoja na mpenzi wake au mume wake BILLNAS. NANDY licha ya kuwa kuna zile taarifa ambazo zinasambaa mtandaoni kwamba BILLNAS anaweza kawa ndo baba mzazi wa DYLAN, lakini yeye NANDY kwake hicho kitu akimuumizi kabisa wala akimshtui kwa chochote. Nyie ongeeni, lakini mimi bado nampenda mume wangu kama nilivyokula kiapo siku tunafunga ndoa. NANDY yeye amefumba macho, haoni chochote ambacho kinaendelea, ameziba masikio, hataki kusikia kile ambacho kinaendelea kwenye mtandao wa kijamii ambacho kiweza kuanzishwa na MPOKI. Yeye alichokifanya kuonyesha kwamba mimi hata muonge vipi siwezi kumwacha mwanaume wangu, hata mtukane vipi, mtuchonganishe kwa njia gani, siwezi kusubutu siku moja nije nimkosee mume wangu hata siku moja. Umeona, yeye ameamua kumletea zawadi nyingi sana mpenzi wake, pesa nyingi na mazawadi mengi sana akimletea BILLNAS, kumuonyesha kwamba hata kama nachonganisha vipi, mimi bado nakupenda, siwezi kukuacha kwa namna yote ile, wewe ndo chaguo la moyo wangu. Sasa kupitia ukurasa ni Snapchat by the way ya wakake BILLNAS ameweza kuposti video ikimuonyesha ametoa zawadi nyingi sana na mpenzi wake NANDY, na akaja kuandika ujumbe wa kumshukuru sana. Tuangalie video hiyo ambayo kaweza kuiposti BILLNAS kwenye Snapchat yake, hapo tuone pia ujumbe ambao aliweza kuandika kwenda kwa mpenzi wake huyo NANDY Nandela.
Nakupenda kutoka moyoni, moyoni tena, my love you, my love you, my love you. Ukija huku nitakupiga busu kidogo upate usapuka mdomo.
Kabla tukaangalia hiyo video, BILLNAS akaja akaandika ujumbe hapa na kumwambia kwamba asante sana mke wangu NANDY, umetisha sio kwa zawadi zote hizi, halafu sio siku ya pendanao wala si siku ya kwangu ya kuzaliwa. Sema umenipa mtihani, maana mimi sina mpango wa kukupa zawadi yoyote hivi karibuni. Sema nini? Nakupenda sana NANDY wangu, mke wangu kipenzi. Huo ni ujumbe wa BILLNAS kwenda kwa mke wake baada ya kupewa zawadi hiyo, madora, mapesa ya kutosha. Unajua zile. Huyu akasema kwamba BILLNAS anamshukuru mke wake NANDY kwa zawadi. Unasema sasa si ana namba yake, angempigia tu akamshukuru, au anataka tuonekane sisi hatupendwi, hatupeagi zawadi na wapenzi wetu. Mbona yeye ndo anajifanya kimbelembele sana kumshukuru mke wake? Ni kwamba sisi tunaonekana ambao hatupewi zawadi hatuna kitu chochote. Kwa hiyo BILLNAS anaamua kutuonyeshia kwamba yeye anapendwa mpaka akaletewa zawadi na mpenzi wake huyo NANDY au mke wake. Licha kuwa watu walikuwa wanaongea wakihisi huenda NANDY anaweza kachukia hata wakaachana na BILLNAS, lakini NANDY yeye ameamua kuonyesha upendo wa hali ya juu sana na akaamua kumletea zawadi zingine badala ya kuachana naye. Na hayo ndo mapenzi ya kweli. Unajua kuna watu wengine pia ambao walikuwa wanaombea NANDY achukie ili waachane na BILLNAS ili iwe story mtandaoni, lakini kwake imekuwa tofauti. Ameonyesha upendo wa hali ya juu na kuonyesha kama mimi bado nipo na wewe siku zote. Wanasema aendelee kuhonga kabla ya Mobeto atoe tamko. Aendelee kuhonga kabla ya Mobeto kutoa tamko. Wanasema Mungu nipe moyo kama wa NANDY, hata wasemeje wa bongo bado tupo bize na penzi letu, alafu tunapeana mazawadi kama haya. Kwamba Mungu awape wanawake wengine mioyo kama akina NANDY, hata kama mnachongelea kwa namna gani, lakini bado nampenda mwanaume wako na kumpatia zawadi. Wanasema kwamba kuna mahusiano na relationship. Wanasema kwamba mapenzi huwaga yajifichi, mwanamke kapenda sana kuliko mwanaume. NANDY anafanya kila njia kuonyesha hana ujanja kwa BILLNAS, anampenda sana kiukweli. Wanasema kwamba ujumbe wa Hamisa huu, sisi wengine wasomaji tu, ila Pugi umeshindwa kule, umekuja huku, ili huku kugumu kama kwa Lulu, tafuta wa kwako tena, wote ni wa Moshi, hawanaga utani wakipendana hawa watu. Kikweli una hali ngumu sana dada yangu Hamisa. Wanasema kwani wengine mnatoaga wapi jamani pesa za kuwapa wanaume wenu? Mbona mimi sijawahi kufanikiwa kabisa, na sina huo mpango hata siku moja. Wanasema watu na mahaba yao jamani, watu wanatoa wapi hela za mchezo hivi? Sio kwamba lakini hizi pesa Unampatia mwanaume alafu baada ya siku mbili unazifuata tena, zinakuwa ni za kwako. Yaani kifupi amehamisha mfuko kutoka mfuko wa kulia kwenda wa kushoto. Unasema kwamba kama utafuatilia haya mambo kwa makini mkubwa, utakuja kugundua watu wako serious na mahusiano yao. Huyu anaamua kutoa dongo kwenda kwa Hamisa kwamba hata kama mkifanya vipi yeye bado anampenda mwanaume wake. Unasema kwamba ndugu yangu, mambo ni moto sana, na sisi tutafutage wanaume wetu ambao wanatupatia zawadi, maana mimi siwezi kumpa zawadi mwanaume hata kidogo. Sasa yeye anakwambia yeye hawezi, lakini akitokea mtu ambaye anaweza kumpatia zawadi mwanaume basi anamchukua. Inabidi sometimes na nyinyi mwe watoaji wanawake, mjitahidi sana kuwa mnatoa pesa. Si wanaume tu ndo wana pesa jamani, wote tunajitahidi hivyo hivyo, mnaungaunga, mnawapatia pesa wanaume zenu, sio poa. Wanasema kwamba mimi nampenda sana NANDY na BILLNAS kiukweli, wako humble, ni wapole, hawana makuu, alafu ni watu ambao hawapendi kujikweza, siku zote wako normal sana. Kifupi ni kwamba NANDY na BILLNAS watadumu sana kwenye penzi lao kwa sababu si watu wa drama na makiki ya kijinga mtandaoni. Na ni maombi mazuri sana unaombea wadumu katika mapenzi, kwa sababu wao pia ni watu ambao si wa makiki, si watu wa kutafuta attention mtandaoni, watu wako poa sana. Wanasema kwamba muda ni mrefu, muda ni mfupi sana, hili penzi litakuja liishe. Unajua sometimes ni vizuri kuweka maisha yako private na sio kila kitu unakileta mtandaoni. Mwisho wa siku madhara yake ni makubwa sana kuliko faida. Ni bora ukajitafuta muda wa kuwa na kuenjoy na mpenzi wako private na sio kuweka kwenye mtandao wa kijamii. Watu wanapenda sana usiri, walio wengi wanajitahidi sana kuficha mahusiano yao, lakini wakiamini kwamba ukiweka mtandaoni madhara yake ni makubwa kuliko faida. Kwa hiyo NANDY wanamshauri pia ajitahidi kuwa na maisha ambayo ni private. Licha ya kuwa amefunga ndoa, jitahidi kuwa na maisha ambayo ni private. Wanasema kwamba kabisa mimi siwezi kumpatia mwanaume pesa. Yaani nikitoa hata shilingi 2000 moyo unaniuma. Juzi mwanaume ameniomba hela kwenda mpilani, yaani nimemdai kesho yake asubuhi. Mimi kwa kweli najisikiaga vibaya nikitoa pesa zangu. Hatari sana. Huyo nakwambia yeye akitoa pesa zake anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo hawezi kumpatia mwanaume pesa. Lakini ndo hivyo, kuna watu ambao wanatoa pesa, wanawapenda wanaume zao, wanatoa pesa, ndo kama kina NANDY hivyo, na wengine ambao wanajali wanawake zao na wanaume zao. Wanasema kwamba hongera sana na mdumu katika mapenzi yenu. Hili ni dongo lakini kwenda upande wa pili. Sio kwamba NANDY hata uongee vipi hawezi akateteleshwa na maneno ya watu. Yeye kashapenda, kashafika, hana ujanja tena. Hata mtukane mchambe, lakini hawezi kumwacha BILLNAS. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini mtapita nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba subscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, atatokea alama kengele, unagusa mara moja. Hapo kuna kuja kisha kabisa comment turn on notification. Kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.